Poleni kwa matokeo ambayo mmeyapata siku ya leo, nusu fainali dhidi ya Young Africans.
Tunashukuru. Pole kwetu, lakini tunawapa hongera Yanga kwa sababu wamekuwa na wakati mzuri tena. Again, ndani ya dakika 6 kabla ya mchezo kukamilika wameweza kubadilisha matokeo kutokana na vile ilivyokuwa. Nadhani the last time, nikimnukuu kocha vizuri, tulivyokuja hapa kwenye finali tulicheza vizuri zaidi, na mchezo wa leo tumecheza vizuri first half, lakini second half tumefanya makosa ambayo yamekuja kutugharimu na ni collective mistake kwa sababu ni timu nzima. Kwa hiyo hakuna excuse yoyote.
Umewapongeza wapinzani, pengine walikuwa bora sehemu gani leo Young Africans kwa dakika hizo 6 ambazo walibadilisha pia matokeo?
No, sitaweza kuwaongelea Yanga kwamba walikuwa bora kiasi gani. Najua tu kwamba wamepata ushindi ambao wamecheza kwa upande wao walivyoona kwamba ni sawa, wamepata ushindi ambao wameupata. Again, timu yetu pia iko kwenye kujitengeneza. Nafikiri watu wameona mabadiliko mengi ambayo hawajazoea kuyaona kwenye timu yetu na ndicho ambacho tumekiona hapo. Kauli ya kocha tena, hatujacheza vile ambavyo tulitegemea kwa mpango wetu kutokana na hali halisi ilivyokuwa. Kwa hiyo we'll be back very very stronger. Tunajua tuna mechi nyingine inakuja hapa, obvious tunacheza mshindi wa tatu, kwa hiyo it's gonna be it.
Hashimu, umezungumzia kuhusiana na mabadiliko ya wachezaji na tumeona katika nafasi ya goalkeeping kuna mabadiliko makubwa. Zuberi Foba anakwenda kuanza kwenye mechi kubwa. Watu wengi ya mashabiki wengi hawakutegemea kuona hilo. Kulikuwa kuna goalkeeper wa kwanza na goalkeeper wa pili pia wako bench. Labda kwenye wale magolikipa kuna tatizo zote za kiafya ambazo wanazo mpaka Zuberi Foba leo ameanza?
Kwanza nataka niweke hii kauli, wanasema mwendo wa kinyonga ni kunyata, unakuwa ni mwendo kawaida, lakini ikitokea kicheche ananyata anakuwa anavizia kuku, labda kuna timing anafanya. Sisi ni miongoni mwa waumini wa wachezaji wetu hapa nyumbani Tanzania, na ndio maana tumetoa wachezaji wetu kwenda kwa mkopo kama Twalib ameenda KMC kwa mkopo, akue arudi. Tepsi Evans tumempeleka kwa mkopo, akue arudi, na ndicho ambacho kimembakisha Foba, kwamba tuliona kwa aina ya walinda mlango ambao tuko nao kama Ali Ahmada na Idris Abdullahi, anao nafasi ya kukua na kuja kuwa the next Tanzania One kama ilivyokuwa kwa Aishi Manula na magolikipa wengine ambao wamepita hapo, the likes pia of Metacha Mnata ambaye anacheza Yanga sasa hivi. Kwa hiyo alikuwa na performance nzuri sana kwenye pre-season yetu. Ameanza mechi zote kubwa, mchezo wa Al Hilal, US Monastir, mchezo dhidi ya Esperance de Tunis, mchezo dhidi ya Stade Tunisien, yote ameanza na alikuwa kwenye kiwango kizuri. Kwa hiyo mwalimu alidhani kwamba baada ya kuwa ameweza kuihandle pressure ya michezo mikubwa kama hiyo ya Team Giants kama Esperance de Tunis, alikuwa anastahili nafasi ya kucheza kwenye mchezo kama huu leo kwa sababu ameprove hivyo mazoezini. So kwetu sisi sio kuhusu Foba, kwetu ni kuhusu timu nzima. Tulipanga kuna namna ya kucheza, haikuwa hivyo, tumepoteza mechi, that's it, we are a team.
Kwa kuongezea nyinyi waandishi, Aishi Manula mechi yake ya kwanza na Yanga kwenye ngao ya jamii.
Sogea hapo tukuone.
Nyie mtakuwa kwenye nani yenu. Kwa hiyo sio kitu kigeni kwa Azam kutumia hivi.
Hatusikii.
Aishi Manula mechi yake ya kwanza kucheza, alicheza dhidi ya Yanga ngao ya jamii. Faridi Musa mechi yake ya kwanza kucheza dhidi ya Yanga. Joseph Kimwaga, wengi, Pascal Msindo kwenye Mapinduzi kule Zanzibar, wote. Kwa hiyo sio Foba, sio mechi yake ya kwanza hii. Foba kashacheza mechi nyingine huko nyuma. Kwa hiyo swali sio Foba sana kwa maana
Tatizo sio waandishi, tatizo ni mashabiki wanauliza.
no, mimi nimesikia kutoka kwenu na mimi nawajibu nyinyi, nyinyi mtawapelekea waandishi nao nani. Wachezaji lazima wacheze alafu ndo wakue. Na wachezaji wengine wanaanza kwenye mechi kubwa sana. Anaweza kaanza kwenye fainali ya Champions League. Anaweza kaanza kwenye mechi gani? Kwa hiyo hiyo sio kitu kikubwa sana hata kwa mashabiki ambao wanauliza. Hauwezi chuma cha pua hakiwi cha pua mpaka kipite kwenye tanuri la moto. Kwa hiyo hizi mechi ndio za kumjenga mchezaji. Narudia, Aishi Manula ambaye tunamwimba Tanzania Wani, mechi yake ya kwanza kucheza Azam FC ilikuwa dhidi ya Yanga kwenye mashindano haya haya kwenye ngao ya jamii ya 2013, na tulipoteza mechi 1-0 ile. Lakini baada ya pale Aishi Manula ndio Tanzania Wani sasa hivi. Si mnajua? Huyu Faridi kaanza mechi yake ya kwanza na Yanga pia. Kwa hiyo iko hivyo kawaida kwenye mpira, na Azam ndio inafanya hivyo kila siku regardless matokeo yako vipi.
Hashim, hii ni kama homework pengine kwa klabu ya Azam FC sasa, kwa sababu ligi tayari ratiba iko wazi na nyie mchezo huu wa kimashindano mmepoteza.
Inaweza ikawa homework, lakini pia unaweza ukawa mtego, kwa sababu kuna timu zinaweza zikawa zimeamini kwamba kwa performance yetu walioiona leo kwamba Azam ni timu ya kawaida, alafu ukajaa tukakupasua vizuri tu. Tulifunga ligi tukiwa tumefunga magoli 8. Kwa hiyo A na B inawezekana. Ukijaa kwenye mfumo utatulaumu. Lakini Inawezekana ikawa sio ubovu wetu, ikawa ni uimara wa Yanga ambao wamekuwa nao leo. Tunawapongeza tena. Kwa sisi kama Azam Football Club nafikiri tunaichukua kama somo, kwa sababu kila mchezo una approach yake. Ya leo ilikuwa ni big game na ni mchezo ambao unahitaji kuwa na caution zote necessary, kwa sababu baada ya hapo unakwenda kwenye hatua ya finali, sio? Siogopi kutoka kifua mbele kusema kwamba tulikuwa na pre-season nzuri, lakini mchezo wetu ni kama ambavyo amesema kocha leo, haikuwa vile ambavyo amepanga. Let's see kwamba mchezo unaofuata utakuwa mchezo wa aina gani, kwa sababu ili uimarike ni lazima ukosee, na wazungu wanasema starting from experience is better than starting from a scratch, because the hardest decision to make is to start.
Tuambie lolote sana mashabiki ambao walijitokeza kwa support.
Mashabiki wetu sisi obvious mara zote kwanza wamekuwa loyal, ni miongoni mwa watu ambao na appreciate sana. Wamefanya safari jana kuja Dar es Salaam usiku, na leo baada ya mchezo huu wanaondoka, watarejea tena siku nyingine tarehe 12 usiku kwa ajili ya mchezo wetu mwingine wa tarehe 13. Hawajakata tamaa na timu yao. Tuna appreciate sana kile ambacho wanakifanya, wameacha shughuli zao, wamekuja Tanga kwa ajili yetu. Pia nawaomba msamaha kwa niaba ya timu yetu kwamba tumewa disappoint kutokana na kile ambacho walikuwa wanakitegemea kutoka kwetu. Tumecheza mechi nzuri kwa dakika 84, lakini dakika 6 zilizobaki ndio football ilivyo. Hauishi mchezo mpaka huo umeisha kabisa. So sisi kama wana michezo, sisi Azam Football Club hatujai kuwa na kona. Tunashukuru kwa mchezo mzuri ambao tumeuona leo. Tunawapongeza Young Africans, tunajipanga kwa ajili ya mechi inayokuja.
Shukrani sana.
Thank you.